Sioni kwa sababu jana ile bamba ya pili nilipanda naye kupanda kutoka kwa mapio mpaka kwa
Simu inaita.
Hello.
Musyoka, kwa Modhoni,
Bwana Peter.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
kwa ule jamaa Kamau Patrick, unaona nilienda
Nzuri sana.
Umeamka poa?
50 something.
Eh?
Na saa hii nimeshawapitia
Umeamka vizuri?
Eh, sana sana.
na ni bamba moja tu nimeenda nayo.
Okay, mimi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Sije
Ehe.
Sasa mke wako
Lakini Ruto atateremsha mambo kuwa rahisi.
Eh.
Wilfrida
Ehe.
anasema kwamba angependa kuongea na wewe, anasema kwamba sijui mlikosana kuhusu kazini yako na angependa kuomba msamaha, muweze kuzungumza, muweze kurudiana. Si unamfahamu?
Eh, namfahamu tena sana.
Hata yuko kwa line. Wilfrida, haya, ongea na bwana Peter.
Yes. Hello.
Hello, yes my dear.
Morning.
Morning too.
Umeamka poa?
Eh, bana nimeamka poa, mimi hata nishaingia kazi.
Okay. So mi niko nakuulizaje?
Eh, niambie. Eh.
Yaani kama nilikosea kuhusu ile story ya Murimi, niona kama ulikasirika, mi nikasema kwanza nitoke.
Ehe.
Sasa mi nilikuwa naomba msamaha turudiane kama maisha ya zamani.
Okay, hiyo haina noma basi. Mimi niko sawa. Mimi nishakusamea kitambo. Mimi sina maneno, sina ubaya na yeye lakini. Bado hata mimi na mimi mtoto wangu sababu sasa mtoto wangu ako mbali. Mimi hata mimi si ati niko na furaha ukiwa huko mbali. Eh.
Sasa ndo
Eh?
hiyo tu ndio nilikuwa naomba unisamehe turudiane.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello, nakusikia.
Oh, niambie.
Sasa hiyo tu ndio nilikuwa natafuta usaidizi tu, yani turudiane tu.
Ati kuna
Nilikuwa natafuta usaidizi kwa Radio Jambo, yani tuzungumze turudiane.
wenyewe umefanya poa hapo. Sipata Telecom yako lakini venye sikuweka credit si ati nikataa kukupigia kwa ubaya.
Okay.
Huyo jamaa ni
Eh, otherwise I love you.
Peter, wewe Peter, huyu kazini yako nini ilifanyika na huyu mke wako?
Yes. Eh?
Nini ilifanyika na huyu kazini yako na mke wako?
Mimi ni message nilipata kwa simu, si ati kuna maneno mingi, lakini ni message nilipata kwa simu nikamuuliza, mara anasema si yeye alikuwa na chat.
Aha. Aha.
Eh, sasa mimi nikanyamaza, lakini mimi nikamwambia hiyo kampuni ni mbaya.
Hiyo kampani ya kazi ni mbaya.
Eh.
Kwa hivyo lakini mbona mjakuwa pamoja kwa tangu Februari 2021 jamani, bwana Peter?
Huyo jamaa akapigwa.
Sasa kama alitoka akaenda kwao, mimi nimuuliza, unajua yani ile sababu ilifanya nikatae kumwendea ni gani?
Huyo jamaa atapigwa sana.
Eh.
Sababu akitoka kwangu si kumchapa.
Okay.
Sasa kwa hivyo mimi sioni ubaya sababu yani si ati tulipigana, unaona?
Aha.
Kwa hivyo mimi nimesimama kidete kusema sina makosa
Okay.
sababu sasa yani huwezi hata kuomba msamaha na hujakosea, unaona eh?
Ni kweli. Kwa hivyo lakini sasa vile yeye anasema labda hiyo mambo ya kuexchange messages na kazini yake ndio ilifanya akatoka. Kwa hivyo sasa hivi anaweza rejea, sio?
Eh, anaweza rejea sasa.
Kwa hivyo anaweza kuja lini nyumbani?
Eh, atanipigia nitamtumia fare tu haina.
Utamtumia fare. Kwa hivyo hakuna wasiwasi.
Eh, asikie wasiwasi, fare nitamtumia
Oh. Aha.
asikie kama hana makosa sasa tu sababu ameomba msamaha.
Aha.
Ni vizuri sana mtu mwenye anaomba msamaha, ukikosea na unaomba msamaha, that is very nice eh.
Mm. Na huyo kazini yako bado yupo?
Eh, yupo tu lakini
Mm.
kuna mahali anafanya kazi.
Oh, kwa hivyo lakini hiyo balaa hakuna sasa hivi ama hakutakuwa na tatizo tena na mambo ya kazi.
Eh, sasa kama amejua hiyo ni makosa ni vizuri sababu yani huwezi omba msamaha na urudie ile kosa umeombea msamaha tena, unaona?
Mm. Okay.
Ni kuongea naongea.
Eh, hivyo ndivyo iko bwana Ghost.
At least nimefurahi wewe una mambo complications mingi. Wilfrida, inaonekana wewe ndio makosa, mlikuwa mna chat na cousin ya bwanako.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo nafikiri Umelearn.
Eh.
Okay, na bwanako hana shida, amekusamehea. Kwa hivyo tafadhali usirudie mambo kama yale, ni sawa?
Okay, asante.
Yes, kwa hivyo kabla nimalizie, hebu mwambie bwanako maneno matamu ya mwisho kabla tumalizie hii patanisho.
Hello, Peter.
Yes.
Mi nakupenda.
Aha.
Na nimekiri hiyo makosa yangu.
Aha.
Mi nakupenda tu sana, yani turudiane tufurahie kama zamani.
Ah, okay.
Na Peter, na wewe mwambie basi mpenzi wako ama bibi yako maneno matamu kabla tujamaliza hii patanisho.
Eh. Sasa mimi nikumwambia mimi nampenda kama venye samaki inapenda kukaa kwa maji. Sasa hata akiwa huko mbali nasikia kama anaweza kufa tu sababu. Eh? Nampenda sana yani kama venye paka inapenda maziwa. Sasa akiwa huko mbali nasikia siko sawa.
Uko sawa Peter, mimi ningependa kurudishia shukrani sana kwa sababu wewe si mtu complicated, at least umeelewa. Na Wilfrida, tafadhali ukirejea pale nyumbani, hii mambo ya cousin hiyo wachana nayo, ni sawa?
Okay.
Najua watu wanasemaga unawatata no atata.